Naam, natumaini umzima na buheri wa afya kabisa. Karibu tena katika mfululizo wa makala zinazokujia kupitia Mauya TV. Kwa siku ya leo utakuwa nami Ibrahim Mgaza ambaye nitakualika katika mfululizo wa makala zetu ambazo zinakujia kupitia Mauya TV. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza basi kupata habari na matukio ambazo zinakujia kupitia Mauya TV. E bwana, kwa siku ya leo kupitia Mauya TV tutakwenda kumfahamu tajiri wa Afrika ama tajiri wa dunia kwa kutikisa dunia, si mwingine bali ni Mfalme Mansa Kankan Musa. Mansa Kankan Musa. Je, Mfalme Mansa Kankan Musa kutoka Mali ndiye aliyekuwa tajiri zaidi duniani? Basi ungana nami ili tuweze kuona ni utajiri gani ambao alikuwa nao Mansa Kankan Musa. Mansa Kankan Musa alikuwa tajiri ambaye amewahi kutokea duniani, ukiachana na matajiri wa siku hizi wakina Sumo, wakina Bakhresa, wakina Bill Gates, lakini pia Mansa Kankan Musa ana historia yake katika ulimwengu huu wa mara dunia hii. Tukirejea kidogo, mwanzilishi wa Amazon Jeff Bezos ndiye mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea duniani akiwa na utajiri takriban wa dola kadhaa, lakini hili lilithibitishwa katika jarida la Forbes la mwaka 2019 kwamba huyu mwanzilishi wa Amazon ndo alikuwa tajiri kuwahi kutokea hapa duniani. Lakini yeye sio mtu tajiri wa kwanza kutokea hapa duniani. Taji hilo liliandaliwa kumilikiwa na Mansa Kankan Musa ambaye alimiliki takriban dola za kutosha na dhahabu za kutosha mnamo karne ya 14 Afrika Magharibi. Utajiri wa Mansa Kankan Musa ulikuwa utajiri usioweza kufahamika kwa sababu akaunti zake zilikuwa na utajiri mkubwa kiasi kwamba ulikuwa huwezi kufanya tathmini yake ya utajiri wake ambao alikuwa nao. Kulingana na Rudolf Buch, profesa wa historia katika chuo kikuu cha California, yeye alifanya research hiyo ama utafiti huo na kushindwa kupata pesa halisi ya Mansa Kankan Musa. Mansa Kankan Musa aliwahi kuwa tajiri zaidi ya mtu yeyote duniani hapa. Alieleza Jacob Davison aliandika kuhusu mfalme huyo ambaye alikuwa na pesa za kutosha katika tovuti yake ya money.com. Lakini Mansa Kankan Musa, tukirejea kidogo katika historia, alizaliwa mnamo mwaka 1280 katika familia ya utawala wa Kimali. Nduguye Mansa Abubakar alitawala ufalme huo hadi mwaka 1312 wakati alipoamua kwenda safari yake. Kulingana na historia ya mwaka na karne hiyo ya 14, Sheikh al-Umar Abubakar alipendelea sana kuitembelea bahari ya Atlantic. Lakini kama tunavyojua bahari ya Atlantic ndio hiyo wanaoita Red Sea, ambayo ilifanikiwa kumeza msafara wa ndugu yake na Mansa Kankan Musa, ambao msafara huu uliteketea ukiwa na meli zaidi ya 2000 ambazo zilikuwa zikisafiri kuelekea katika bahari ya Atlantic. Lakini utawala wa Mansa Kankan Musa ulifuata baada ya ndugu yake kutokurudi tena katika eneo la Mali, hivyo ufalme wake ukapanuka kwa takriban maili 2000 kutoka katika bahari ya Atlantic hadi nchi ya Niger. Alikuwa na sehemu ambazo pia aliziunganisha ambazo ni Senegal ya sasa, Mauritius, Mali, Burkina Faso, Niger, The Gambia, Guinea Bissau na Ivory Coast ambazo ni nchi aliziunganisha baada ya utawala wa Mansa Kankan Musa. Safari ya Mansa Kankan Musa kuelekea Maka basi ndiyo imefungua njia ni kiasi gani alivyokuwa tajiri, japokuwa mfalme huyu alikuwa akimiliki mali nyingi hasa dhahabu. Ufalme wake haukujulikana sana katika safari hii imefanya Mansa Kankan Musa ambaye alikuwa ni Muislamu kuelekea Maka kuhiji kupitia jangwa la Sahara na Misri. Safari yake ilikuwa na watu 60,000. Katika msafara huo ulikuwa na wanajeshi Watumbuizaji, madereva wa ngamia na watumwa 12,000, mbali na idadi kubwa ya mbuzi, kondoo na chakula. Msafara huu ulipita katika jangwa hili la Sahara, msafara ambao wakazi wake hadi watumwa walikuwa wamevalia dhahabu na nguo za hariri. Ndio tunavyoona kwamba Mansa Kanka Musa atabaki kusalia kuwa ni tajiri wa Afrika ambaye amewahi kutokea hapa duniani, kwa sababu safari tu ya kutoka huko makazini kwake kuelekea huko Maka kwenda kuhiji, basi alifanya kufuru ya kila mtu kuweza kuvalia mavazi ambayo ni ya dhahabu na hariri, ambazo kwa mtu yeyote ambaye uko chini ama maisha duni hawezi kufanya hivyo. Hiyo ni kufuru ambayo imefanyika na Mansa Kanka Musa, ambayo imeweza kumuinua na kuweza kuingia katika historia na kufahamika sana Mansa Kanka Musa. Pia kulikuwa na ngamia 100 ambao kila mmojawapo alibeba mamia ya pound za dhahabu ambazo alikuwa akisafiri nazo. Utajiri huo ulionekana sana wakati wa msafara huo wa kwenda Maka katika mji wa Cairo huko Misri. Mansa Kanka Musa aliacha hisia za kukumbukwa sana katika mji wa Cairo, hali ya kwamba Al-Umar ambaye alitembelea mji huo baada ya miaka 12 baada ya mfalme huyo wa Mali kupita katika eneo hilo. Anakumbuka vile watu wa mji huo walimsifu sana kutokana na utajiri wake, maana aliwapa watu dhahabu, hali ya kwamba miezi mitatu mjini humo alisababisha hadi bei ya dhahabu kushuka thamani kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo. Kampuni ya teknolojia ya Marekani ya smartasset.com inakadiria kwamba kutokana na kuanguka kwa bei ya dhahabu baada ya kupita kwa Mansa Kanka Musa ilisababisha hasara kubwa ya dola za Kimarekani 1.5 bilioni ambazo zilikwenda kusababisha madhara. Wakati aliporudi nyumbani kwake, basi alipitia tena Misri na kukomba dhahabu zile kutokana na dhahabu zile kukosa soko kabisa katika eneo hilo. Je, ni jinsi gani Mansa Kanka Musa alikuwa na dhahabu za kutosha ambazo zimefanya basi soko la Misri kuweza kudondoka na kupata hasara ya dola za Kimarekani bilioni 1.5 ambazo zilikuwa ni hasara katika nchi hiyo ya Misri. Lakini baada ya kurudi ama kurejea kutoka huko kuhiji Maka, basi alipitia hapo Misri na kuchukua hizo dhahabu kwa kiwango kikubwa. Alizinunua tena kwa